Wanaharakati sasa wanailaumu serikali ya Kenya kwa kisa cha kutoweka kwa Nicholas Oyoo na Bob Njagi wanadaiwa kugeuzwa mateka wanaoteswa nchini Uganda kwa wiki 4 sasa. Viongozi wa makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za kibinadamu walifika katika afisi ya waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi kushinikiza aingilie kati ili wenzao waachiliwe kutoka kizuizini. Laban Shaban anaarifu.
Watetezi wa haki za kibinadamu wanaendelea kusukuma serikali za Kenya na Uganda kuhakikisha kuwa wenzao waliokamatwa wanaachiliwa huru wakiwa salama salimin, ikidaiwa kuwa wanazuiliwa nchini Uganda. Zaidi ya mwezi mmoja sasa umepita tangu wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo watoweke, hatima yao ikisalia kuwa kitendawili. Katika baraste ya Aga Khan Walk jijini Nairobi, wanaharakati hao wanawasimamisha wapita njia na kuwasaidia kuchanganua msimbo wa barcode unaotuma barua pepe kwa Rais Yoweri Museveni wakimtaka awaachilie huru. Wakiwa na mabango yenye picha za waliotoweka, walitembea hadi katika ofisi ya mkuu wa mawaziri na waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi, wakitaka majibu kutoka kwa serikali yenye kimya chenye mshindo mkubwa.
More than 1 month after the abduction of Bob Njagi, more than 1 month after the abduction of Nicholas Oyoo, the government is yet to do anything. The minister is not in office. He has turned the Ministry of Foreign Affairs into a Ministry of Holiday Affairs. We are not aware of where he is. All our previous engagements with the ministry aimed at getting action on this matter, all our pleas have gone unheeded.
We have come to the office of the Cabinet Secretary of the Musalia Mudavadi to answer why first the government is quiet and also if we can get proof of life.
Mamlaka za Uganda zimekanusha kuwazuilia huku Kenya ikizidi kukosolewa kwa kunyamaza kuhusu hatima ya raia wake. Kutekwa kwao kumechochea tena majeraha ya ukandamizaji wa kimataifa, kukikumbusha kisa cha watetezi wa haki za binadamu Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agatha Atuhaire wa Uganda ambao waliripotiwa kutekwa nyara na kuteswa nchini Tanzania kabla ya kuachiliwa. Mwezi mmoja tangu kutoweka kwa Njagi na Oyoo, swala hili limesalia kuwa kizungumkuti, si swala la haki ya binadamu tu, bali mtihani kwa Nairobi na Kampala. Laban Shaban, NTV, Nairobi.